Acha ujinga, nyonya kitumbua. Ufundi wa kutumia ulimi wako kunyonya kitumbua cha mwanamke aweze kukojoa dhambi. Mapenzi, hakikisha unafahamu kama mapenzi ni uchafu. Kwa hiyo acha ushamba na pia epuka kuchukulia kwamba mapenzi, yani unaponyonya sijui nini. Wanawake wengi waliopo katika ndoa au kwenye mahusiano, wengi wao wanapenda kunyonywa kwa sababu kulingana na vitu mbalimbali au kulingana na marafiki ambao wanawasimulia utamu uliopo. Kama wanawake ambao wapo katika ndoa au wasichana ambao wapo katika mahusiano wanafanya kinyume na maumbile kwa sababu ya kusikia tu, basi ni vizuri zaidi kujua kwamba asilimia kubwa ya wanawake wengi waliopo katika ndoa au katika mahusiano wanapenda kunyonywa. Kwa hiyo acha ushamba, kuna wauni ambao watakunyonyea mke wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Kwa hiyo hakikisha unatumia ufundi huu ili uweze kunyonya kitumbua cha mwanamke ili aweze kupata raha. Jambo la kwanza au ufundi wa kwanza, anza kutumia ulimi wako kuanzia kwenye mapaja kwa kulamba mpaka kwenye kitumbua chenyewe. Ataanza kujipindapinda kutokana na msisimko atakaopata, anaonyonya mapaja, unaonyonya mapaja hadi kwenye kitumbua. Kwa hiyo hakikisha unafahamu kwamba unaanza kutumia ulimi wako kuanza kunyonya kwenye mapaja mpaka kwenye kitumbua. Hali hiyo itamfanya mwanamke kusisimka zaidi. Na pia namba mbili, buruzisha ulimi wako kwenye kisimi, ila hakikisha ulimi wako una matemate. Asipokushika kichwa na kulalamika kwa uba zito, njoo nipige. Naitwa Isaac Kanyankole. Hii ni mojawapo ya ufundi ambao utamfanya mwanamke hawezi kusisimka zaidi kutokana na hisia ambazo ataanza kuzipata pale unapokuwa unatumia ulimi wako kunyonya kisimi chake. Na pia namba tatu, ingiza ulimi ndani ya kitumbua ukiwa kana kwamba una pampu. Yaani hapa mwanamke asipokushika kichwa, akitaka kichwa kiingie katika kuma yake, njoo nipige. Ni kwamba mwanamke atasisimka sana kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unafanya hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na pia jambo lingine, zungusha ulimi kushoto na kulia ukiwa unachezea kisimi. Hapa mwanamke atasisimka kiasi kwamba atashindwa hata kuhema. Yaani atahema kwa tabu sana kutokana na hisia ambazo atakuwa anazipata. Kwa hiyo jambo lingine au ufundi mwingine, miguu yake iweke kwenye mabegani kwake ili kitumbua kionekane vizuri, na kisha weka ulimi wako ndani ya kitumbua alafu fanya kama vile unalamba koni. Hapa mwanamke atasisimka sana na pia atapata hisia kali sana. Kwa hiyo hii ni mojawapo au huu ni ufundi ambao ukiufanya wakati unapokuwa unanyonya mwanamke kitumbua chake, mwanamke atasisimka na ni rahisi kuweza kukojoa hata kama hujaingiza mbao wako katika kitumbua chake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba huu ni ufundi ambao unatumia ulimi ili mwanamke aweze kukojoa na kufika kilele. Lakini kumbuka swala kunyonyana kitumbua ni zuri kwa mwanamke safi na asiyekuwa na maradhi kwenye kitumbua, mfano fungus, UTI na kadhalika. Endapo kama wewe ni mwanamke unajijua unapata maradhi ya usikubali kunyonywa. Kwa hiyo kama wewe mwanamke una UTI, una fungus katika uchi wako, unatembea na wanaume tofauti tofauti ambao hawaeleweki, ni vizuri zaidi mwanaume anapotaka kunyonywa unakataa, kwa sababu unaweza kumwambukiza magonjwa ya kinywa. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano ya Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau siri za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736, au kama upo nchini Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87. Utapata mafunzo yote pamoja na staili mbalimbali za mapenzi, na lengo kubwa ni wewe kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi ili mwenza wako aweze kufurahia wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba haya mambo ni muhimu kwa kila mmoja kuweza kuyafahamu ili asiwe mzigo kwa wakati anapokuwa anafanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unapata.